Ya uzito ulikuwa unastahimili kwa sababu moja au mbili. Sababu kubwa ya kwanza, Yanga imeenda kuharibu status ya kwa nini anafungwa, ana uwezo wa kufunga magoli mengi, lakini kwa nini clean sheet zinafeli? Kwa hiyo kila aina ya timu ambayo inakuja kucheza na Yanga sasa hivi inaweka ngumu, kwa maana ya kuendeleza kile ambacho wenzake wapinzani ambao anakutana nao anauweka. Ndio maana hata leo tumeweza kuona dakika 90 pamoja na kuisha, tulitegemea sisi kama wanayanga, binafsi ni mwanayanga, nitegemea kutakuwa na goli nyingi, lakini moja kwa moja nilitambua kabisa kwamba zoezi la clean sheet, tuna mechi ambazo ni nyingi kidogo tumekuwa tukifungwa. Kwa hiyo kila timu ambayo inaenda kucheza na Yanga ni fainali na ni fainali, lakini ubovu namba moja ambao wanaamini kila timu tunayocheza nayo wanaamini kabisa clean sheet kwa Diarra, hiyo tunasahau. Diarra yupo kwenye uwezo wake, lakini pamoja na kuwa kwenye uwezo wake, changamoto anayokutana nayo maana yake wale wanaoshiriki au wanaoweza kumfunga kuharibu clean sheet, ule ni uwezo binafsi wa wachezaji mmoja mmoja, hasa wale washambuliaji wa timu pinzani. Lakini issue ya pili, nafikiri sasa kwa sababu tayari tuna kocha mpya, nimejaribu kuona kikosi anavyokipanga kocha mpya, anajaribu kumpa nafasi kila aina ya mchezaji, bado hajabadilisha kwa golikipa. Yaani amemwamini moja kwa moja Diarra. Kumbe kitu ambacho anakifanya tumeweza kuona hata viungo anabadilisha. Kuna wakati wanaanza kina Aucho, lakini kuna wakati wanapumzika anaingia Duki. Kwa hiyo tulitegemea hata kwenye Diarra ampe mechi mbili walau, hata kama atamfanyia sabu anaweza akalinganisha kiwango cha Diarra na kiwango cha golikipa mwingine. Yeah, mechi za kimataifa, kitu cha kwanza lazima uangalie profile ya wachezaji, aina gani ya wachezaji ambayo umewasajili kwenda kukamilisha yale malengo ya timu kuvuka au kufikisha hatua inayofuata. Sasa tukija kuangalia, tumeona mtu mshambuliaji ambaye ndio tunasema sasa center striker tunamchukua kama Dube, lakini status ya Dube hata kabla hajaingia Yanga kweli ni mchezaji, lakini alikuwa na aina gani ya watu ambao alikuwa anakutana nao wakati yuko Azam? Nafikiri alikuwa anatokea pembeni mara nyingi. Sasa amekuja kuvishwa jukumu la kumaliza yeye, kwa vyovyote vile lazima atacheza ile namba, lakini sasa anaitendea haki kulingana na aina ya wachezaji. Kwa hiyo bado tuna changamoto kidogo. Tukizungumzia kimataifa, mimi nafikiri bado hatuna mshambuliaji, tutabaki tu kumuomba au pengine kuamini kwamba kitu ambacho alikifanya Mayele ni sahihi. Kwa hiyo kwa striker kama Mayele, kwa striker kama Dube, nilikuwa nafikiria hata katika ushindani. Sasa hivi nafikiri tunaingia kwenye ushindani, nani awe top score? Sawa, ukija kwenye Yanga nafikiri pale kuna nani, kuna huyo Mzize, lakini vile vile kuna nani, kuna Dube. Lakini angalia effort ambazo anazitumia Mzize pengine kwa ufungaji, kwa sababu sasa hivi ndio yuko top pale, lakini tulitegemea sasa yule ambaye anapewa mipira asitokee. Timu zingine zitakuja zikituumizia Mzize, maana yake pale mfungaji inakuwa ni changamoto. Kwa maana ya Simba na Yanga tunavyosemea dabi, kuna mambo mawili kubwa kabisa. Kwanza, draw mimi sihesabii. Draw sihesabii.
Kwa nini?
Draw siwezi nikaihesabia kwa sababu moja. Mpinzani nafikiri tumemfunga mechi kadhaa. Kwa hiyo spirit ambayo anakuja nayo ni kuhakikisha anaonyesha sasa uhalisia. Kwanza moja, sajili yake aliyoifanya, na cha pili kwenda kuvunja kile ambacho kimewekwa. Kwa hiyo hapa dabi itakuwa na matokeo mawili tu, mtu anafungwa au mtu anashinda basi. Lakini sasa tukija kulinganisha na alama 5 ambazo tayari tuko nazo juu, zile hazitoshi kwenda kutafasiri NBC. Pengine sasa nitegemee kwamba zibaki labda kwenye mechi 30 kumaliza kabisa ku close up NBC, labda mechi zikibaki 4-5 zinaweza zikatafasiri. Kama kutakuwa na gap hilo, mtu amelia. Utofauti upo. Tunasema utofauti upo kwa sababu gani? Kwanza, sajili za NBC kwa timu zote zinatisha, na ndio maana unaweza ukaangalia hata underground team ambazo zinaingia kwenye ligi na zinakuja zinafanya vizuri, zimekuwa na uwezo wa kulipa. Kwanza zinasajili wachezaji kutoka nje, kitu ambacho previous zilikuwa ni kama timu tatu, utamsema Yanga, Simba na Azam, lakini sasa hivi kuna timu mpaka ndogo. Kwa hiyo utofauti tunategemea utakuwepo mkubwa, na utofauti wa kwanza ambao utakuwepo, Kwanza ni aina ya sajili, umri wa wachezaji, unaenda kutafasiri kipi ambacho kitafanyaje kitafanyika. Lakini jambo la pili lazima uangalie Simba tulikuwa tunamshinda au Simba alikwama dabi iliyopita kwa sababu hakuwa na mwalimu wa viungo. Umeona sasa hivi kwenye maswala kuna mwalimu wa viungo pale, tunaona hata uumiaji wa wachezaji labda kupata injured umepungua. Sasa tafasiri yake ni nini? Dabi inayoenda kutokea ni dabi kubwa, labda kwa kitu ambacho kinaweza ikakosekana kwenye dabi kwa maana ya Simba na Yanga sasa hivi hawana mechi analysis, yani hawana mwalimu ambaye anaweza akatafasiri kama tunacheza labda tunacheza na Simba, tunataka utupe matokeo ya kwamba utuchambulie mechi labda mechi tano nyuma za dabi umeichambuaje? Sasa hivi hatuna hicho kitu. Kwa hiyo tafasiri ya haraka haraka, dabi itakuwa ngumu kulingana na umri wa wachezaji. Kila timu sasa hivi imesajili wachezaji ambao ni wazuri na wana uwezo kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi naamini dabi kuna mtu anafungwa, hiyo hamna draw. Hapana, hiyo mechi haiwezi ikatoa. Sikumbuki kwamba hiyo mechi ya dabi itakuwa ni mechi ya raundi ya ngapi, lakini mimi ninachoamini tu kwamba endapo zitabaki raundi 4 5 mwisho, halafu bado kuna gepu la 5 plus, hapo lazima mtu kama aliye nafasi ya pili atasubiri sana. Na sasa hivi mimi kweli ni Yanga, lakini siwezi nikasema kwamba tuko kileleni kwa sababu najua mwenzangu ana vipolo viwili, kwa hiyo chochote kile kinaweza ikatokea. Bado mechi ni ndefu, raundi bado nyingi sana, kwa hiyo haitoshi hiyo mechi ya tarehe 8. Kikubwa tu mechi ya tarehe 8 inikute mimi nishavuna pointi nyingi. Yani ninachoenda ukitafuta mimi naenda kutafuta kuwa kunani kuchukua tena NBC, naenda kutafuta top striker. Kitu ambacho sitafuti mimi kama mwananchi ni clean sheet. Clean sheet nafikiri sasa hiyo tumwachie tu Kamara, lakini sijui mchezaji bora, mfungaji bora, sijui nani kubeba kombe, bado nina imani yes.